Mgeni ambaye anaitwa Mariana. Mariana bwana, kumbe nilishawahi kufanya naye interview mwaka 2019. Lakini chanzo cha yeye kunitafuta ni baada ya kuwa ananifuatilia sana kwenye akaunti yangu ya Instagram, akanitumia message akasema kuna familia inahitaji msaada. Baada ya kunitumia ile, mimi nikamwambia nitumie video, nikapost. Baada ya hapo akanitumia message akaniambia mimi mwenyewe nina mapito yangu, lakini nataka nikusimulie wewe, sitaki kuonekana kwenye TV. Nikamwambia sawa, hebu nisimulie tuone kama nitaweza kukusaidia. Akanisimulia. Wakati ananisimulia, aliniambia kwamba yeye ni mama ambaye alikuwa akifanya kazi na akapata changamoto kwenye kazi. Alisimamishwa kazi. Alikuwa anafanya kazi hapa Dar es Salaam, lakini ikabidi makazi yake ayarudishe kule Tanga. Na baada ya hapo akaniambia kwamba alienda kukopa kausha damu kwa ajili ya kuweza kumlipia mtoto wake ada, lakini uwezo wa kumaliza lile deni la kausha damu hana uwezo huo. Na nakumbuka deni ilikuwa kama kasoro kama 200,000 na ndo alikuwa anadaiwa. Nikamwambia sawa, lakini baadaye akawa anaendelea sasa kunielezea matatizo yake. Muda unavyozidi kwenda, uwezo wa kulisha watoto sina, mbali na kukopa kausha damu sina uwezo fulani. Nikamwambia sasa sikiliza, mimi siwezi kusema kwamba mimi kama mimi nitaweza kukusaidia matatizo yote haya, naomba nikutumie nauli uje kwenye mapito. Akaniambia mimi sitaki kuonekana, sitaki watu wanione. Nikamtia moyo, nikamwambia katika maisha haya tunayoishi sisi binadamu, hakuna binadamu anayependa kudhalilika na hakuna binadamu anayependa kutoa aibu zake mbele za watu. Lakini kwa kuwa wewe nia yako ni kusaidika, na kusaidika huku unaenda kusaidika kwa ajili ya familia yako, mimi nashauri uje kwenye mapito uweze kupata wadau ambao watakusaidia uweze kulipa hilo deni, lakini uweze kupata wadau ambao watakusaidia uweze kusimama tena kama ilivyo ada kwenye kipindi cha mapito, na uweze kuendesha maisha yako upya, kwa sababu kuanguka sio yani kumaliza kwamba ndo hutofanikiwa tena. Watu wanaanguka na wanarudi tena katika ile piki ya kawaida. Kwa hiyo jana nikaweza kumtumia nauli kutoka Korogwe, akaanza safari usiku, leo yuko kwenye mapito. Na mimi hapa naitwa Zalia Madam Tabwenja, ninaye ball dancer Ibrahim kutokea michezo pale, lakini ninaye Kevin ambaye wao watahakikisha mimi na Mariana hapa studio tunaonekana vizuri, tunasikika vizuri na watu wanatuelewa vizuri. Mariana,
Ndio Zari.
sogelea mic tuanze kusikiliza simulizi hii. Manake mimi nilikuwa I was very interested sababu theme ya mapito ni tunajifunza, tunaelimika na tunabadilika.
Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Ndio maana mimi nikawa nimekuomba njoo kwenye mapito ili tuweze kutafuta sasa watu ambao watakusikiliza na kukusaidia.
Ndio.
Kwa hiyo usiogope kusimulia yale yanayokusibu. Tumia platformu hii kubadilisha maisha yako, kurudisha maisha yako katika ile nafasi iliyokuwepo. Inawezekana isifike ikawa labda katika theluthi tatu ikafanikiwa. Usiogope, usiwaangalie binadamu, jiangalie wewe. Usiwaangalie watu, majirani, jiangalie wewe na watoto wako.
Ndio.
Karibu kwenye mapito, taanza kujitambulisha.
Asante sana.
Sisi tuko hapa tunakusikiliza. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Mariana David, nimetokea Korogwe, Tanga kama ambavyo Zari amesema. Na nimekuja kwenye kipindi cha mapito. Leo nimekuja kwenye mapito kama mpitaji na mimi ambaye ninapitia mapito. Lakini nilishawahi kufika studio hizi, lakini nilikuja nikizungumza kwa ajili ya watu wengine, kusaidia watu wengine kutokea taasisi moja ambayo ilikuwa inaitwa Voice of Women. Nilikuwa najitolea kwenye taasisi hiyo. Mapito yangu yameanza sana 2017, ambapo nilikuwa na ajira ambayo na yenyewe nilipoteza kwenye mazingira ambayo yalikuwa ni magumu kidogo. Ilikuwa ni ajira nzuri sana, nilikuwa ni bosi, lakini nilikuwa na mwenzangu ambaye tulikuwa wote kwenye mahusiano. Bahati mbaya hakuwa na ajira, kwa hiyo nilichofanya nilijaribu kuongea na bosi wangu ambaye alikuwa ananielewa sana, kumwombea ajira mwenzangu pale. So bahati mbaya nilimsaidia mtu ambaye sikufahamu undani wake vizuri. Japo nilikuwa niko naye tayari kama miaka miwili, lakini sikujua kama ana sura nyingine ya pili ambayo ilikuwa ni ngumu zaidi. So nilimfikisha pale kwenye ajira ndani ya mwaka mmoja.
Badala yake alifanya njia za kuniondoa mimi kwenye ajira hadi sasa hivi yeye yuko kwenye kile kiti ambacho nilikuwa nakalia mimi. Hiyo ndo mapito yangu ilianzia hapo. Lakini mimi kama nilivyosema ni mama, mimi ni single mom na watoto watatu. Single mom sio cheo wanasema, wala sijivunii, lakini ndio mpango na nimekubaliana nao. Labda ni Mungu amepanga hivyo ama baadaye labda itakuwa tofauti, Mungu ndo anafahamu. Lakini mimi ni single mom na watoto watatu. Lakini mbali na watoto watatu, mimi ni mama ambaye ninalea watoto wengine kama 16 hivi. Wako kijiji kinaitwa Kwa Msisi. Tangu nikiwa sekondari, mimi nilikuwa na desturi ya kusaidia wahitaji. Ni kitu ambacho napenda sana. Napenda sana kuona siku ikipita kuna mtu mmoja nimemgusa. Hayo ni maisha yangu ya kila siku. Mama yangu anafahamu. Ni ratiba ambayo nimejiwekea kwamba kila siku nimtafute mtu ambaye ana changamoto yoyote, hata iwe ndogo sana, lakini nimguse mtu yoyote. So kuna watoto ambao ninawasaidia, nilikuwa nikiwasaidia mimi kama mimi kwa kipato changu mimi kama mimi. Mimi hupenda kusaidia sirini, sipendi kuposti watu ninawasaidia. Nadhani ndo kitu ambacho kimenifanya nijisikie vibaya sana kufikia hatua ya mimi kuja kukaa na kuzungumza na kujiexpose hivi, kwa sababu sipendezwi, naona kama ni fedhea, naona kama ni aibu, naona kama ni kudhalilika, ama wale ambao wanafurahishwa na kuanguka kwako wanazidi kufurahi kuona kumbe ni kweli umeanguka, labda walikuwa hawakuoni au uko mbali hawajui kinachoendelea, lakini ukiongea kama hivi ndio wanapata ushahidi kwamba kweli umeanguka. Kidogo nahisi fedhea, lakini nimeona sina jinsi. Kama mama, wakati mwingine unaweza kufanya chochote kwa ajili ya watoto wako, chochote. Na mimi sasa sio mama wa watoto wangu tu, mimi ni mama wa watoto wengi. Kama alivyosema Zari, nilimtafuta kwa sababu ya watu ambao ninawasaidia sasa wamekuwa wakipatwa na changamoto, na wengine walikuwa wakipewa namba zangu kwamba mtafute huyu atakusaidia. Sasa matatizo ni makubwa, na mimi nilikuwa niko kwenye, na mimi niko kwenye shida ambayo hata wakati mwingine mlo ni kazi kupata. Sasa namsaidiaje mtu ambaye ana changamoto? Mwaka jana nililetewa mtoto kati ya watoto wale ninaowasaidia. Aisha alikuwa ana hernia ya nje. Ni mtoto wa kike lakini alipata hernia ikavimbia kwa nje. Nilijaribu kumtafutia yule mtoto msaada kwa kumposti kwenye page za watu tofauti tofauti, lakini ilishindikana. Mwisho wa siku nikaamua kuuza baadhi ya vitu vyangu nikamtibu yule binti. Ilikuwa mwaka jana. Nikamtibu pale Korogwe kwa mimi kuuza vifaa vyangu vya ndani, mtoto akatibiwa na akapona. Nashukuru katika hilo. Lakini sasa wengine ambao walikuwa wanaendelea kuletwa kwangu nilishindwa. Ikawa nje kabisa ya uwezo wangu, ndio sababu nikaanza kumtafuta Zari kumwambia kwamba nina watu wana changamoto, tafadhali kama unaweza kusaidia. Na nilimpa tu mmoja, wapo wengi ambao wana changamoto, ni wengi sana na ni ngumu. Lakini nilimpa huyo mmoja ambaye niliona yule kijana anatamani sana arudi kwenye hali yake ya kawaida, apate mguu, manake ndio tegemeo kwenye familia yake, aanze kujishughulisha tena upya. Lakini nilivyomwambia pale nikaguswa tu kumwambia Zari kwamba ninapitia changamoto, ninatamani nizungumze na wewe. Mwaka 2024 kijana wangu alikuwa yuko form 4 anasoma St. Peter Claver. Mimi nilikuwa nafanya kazi taasisi moja sitaitaja, lakini nilikuwa nafanya kama direct sales, nilikuwa nalipwa kwa commission. Nilikuwa nafanya kazi vizuri sana kiasi kwamba commission yangu ilikuwa ni nzuri kuliko hata mtu ambaye ameajiriwa. So kijana wangu alikuwa anasoma tu vizuri bila matatizo pale St. Peter Claver. Lakini mwaka ambao ndo anamaliza form 4 niliachishwa kazi mapema mwaka 2024. Tatizo likiwa ni umri, walikuwa wanataka mabinti na mimi umri umeenda, kwa hiyo walikuwa wanataka vijana zaidi. Na mimi niliachishwa ghafla kiasi kwamba sasa sina malipo, sina mafao. Mimi ni mkataba wa mwaka mmoja mmoja, kwa hiyo niliondoka kama nilivyo, na ilikuwa ni ghafla sana. Ilinichanganya sana. Nimefanya kazi kwenye taasisi ile takriban miaka 6 na tulikuwa tunakaribia kuajiriwa kuwa permanent, lakini wengine walipopewa barua za permanent, mimi nilipewa kwa ajili ya kuachishwa. Ilinichanganya sana ile hali. Ikabidi niwasiliane na uongozi wa shule ambao nilikuwa nalipa ada ya mtoto kila mwezi. Nikawaomba St. Peter Claver, nawashukuru sana, namshukuru sana Father, nikamuelezea situation yangu. Kijana wangu anafanya vizuri sana, ni smart, ni among the best pale shuleni alikuwa. So nilivyomuelezea nikamwambia labda nimuondoe. Akaniambia ni kipindi cha mtihani utamchanganya na mtoto yuko vizuri sana. Wewe mwache tu asome, tutajua utafanyaje mbeleni. Mtoto alifanya mpaka mitihani nikiwa sijalipa ada. Imebaki ada kubwa sana nadaiwa mpaka saizi pale St. Peter. Na mtoto baadaye alipata division 1 akapangiwa kwenda chuo. Nilishindwa namna ya kumwacha asiende chuo. Yuko very smart. Very very smart. Na ni kijana ambaye ametulia sana. Nikasema sasa mimi ndo nitamkwamisha huyo kijana. Kwa hiyo nilishindwa kabisa.
Kausha damu ni mikopo ambayo naiona watu wakistruggle nayo, watu wakilalamika, wengine wakipata depression, kuna watu hata pia wamepoteza maisha kwa ajili ya hiyo mikopo. Lakini nilikosa njia kabisa. Nilijaribu kutafuta msaada kwa kila namna, nilikosa njia kabisa. Ile ilikuwa ni option yangu ya mwisho. Na wakati nachukua nilijua kabisa nita struggle, sijui ni namna gani nitarudisha, lakini mtoto wangu aende kwanza. Hayo mengine nitajua baadaye. So nilichukua 550,000, nikatakiwa kulipa 726,000. Nimehangaika kulipa na imechukua muda mrefu sana kumaliza. Imebakia 235,000. Inanipa pressure mno. Yaani nakosa kulala, labda sije kwa sababu sina uzoefu na haya madeni. Yaani nakosa usingizi, zile simu harassment, yani zinanikosesha amani kabisa. Hii ikanifanya nimtafute Zari nimuombe anisaidie ili niweze kusaidiwa kulipa hilo deni. Nashindwa hata kufocus. Lakini kiafya pia ninachoka mno. Kwenye mapito yangu kuna kitu kidogo kinanipa wakati mgumu. Mimi ni mtu ambaye kwenye ile jamii watu kama hawakupendezwa wale mabinti waendelee. Kwa mimi ndio nilipambana mpaka nikawafanikisha kwenda na niliwasaidia mimi kwenda kwa pesa yangu mimi mwenyewe. Kuanzia pale ndo nilianza kupata changamoto sana. So kuna kiimani, kuna watu wa imani wananiambia wakati mwingine unatakiwa uwe umesimama kwenye imani sana ukiwa unasaidia watu. Unaweza ukawa unavaa vita za watu ambazo wewe hujazijua. Labda hao watu hawakutakiwa kusoma, wewe sasa umeingia kwenye mapambano mengine. Kiimani sijui imekaje. Labda kama kuna mtu ananisikiliza ambaye ni mtu wa imani atanielekeza. Watu wengine wakanishauri niache kusaidia watu. Unaweza ukajikuta unaingia kwenye majanga kwa sababu ya kusaidia watu. Lakini tatizo sijui kama ni tatizo ambalo mimi ninalo. Mtu akiniletea changamoto yake, nitahangaika tu nione ni namna gani ninamsaidia. Hata kama mimi sina uwezo, nitahangaika kuona ni wakina nani wanaweza wakamsaidia. Siwezagi kutazama changamoto ya mtu nikaiacha kama ilivyo. Kama mtoto Aisha nilimposti mpaka kwenye page moja ya Single Mothers, pia video yake ilipostiwa, lakini mtoto yule alikosa kabisa msaada. Na alikuwa analia usingizi, anakosa maumivu. Sasa nilikuwa najihisi kama yule ni mtoto wangu. Sasa nakosa usingizi kila nikilala namuwaza kama yule ni mtoto wangu na yule mtoto ni yatima. Je, angekuwa wa kwangu ningefanyaje? Sina pesa sawa, lakini angekuwa anaumwa wa kwangu ningefanyaje? Ndio nikachukua hatua ya kuuza vifaa vyangu na kuweza kumtibu. Kwa swala la mimi kusaidia wengine ni swala ambalo siwezi kujizuia. Kama linakuja lina kiimani, wakati mwingine linakuwa na vita, sijui ni namna gani nifanye. So niko hapa, sijiombei msaada mimi kama mimi, wala siombi msaada kwa ajili ya mimi kusaidiwa tu kulipa hilo deni. Kama kuna mtu anaweza kunisaidia hili deni likaondoka kwanza, ambalo ndo linanipa stress sana, nitashukuru. Lakini natamani niinuke tena. Kiumri imekuwa ngumu kupata ajira, lakini mimi ni mtu ambaye nimesoma hotel management, mimi ni mtu nimesoma marketing, mimi ni mpishi mzuri sana, mimi ni mtu wa entertainment mzuri sana. Hata wakati ninasaidia watoto wa kwa Msisi ambao ni 16, wengine wanasoma sekondari, wengine msingi. Nilikuwa nafanya event mbalimbali pale Korogwe za boxing. Naandaa event za boxing, kile ninachokipata ndo nasaidia watoto. Kwa hiyo nina vitu ambavyo ninaweza nikafanya, nina ideas ambazo ninaweza nikafanya. Pia ninaweza nikapika chakula kizuri sana, ni mchomaji nyama mzuri sana. Kwa hiyo kama mtu akinisaidia pia mtaji, nikainuka ili niweze kuinua hawa watoto pamoja na kujiinua mimi mwenyewe. Na mtoto wangu pia kule St. Peter Claver, pamoja na kwamba tulipewa kopi ya cheti aendelee na chuo, bado cheti chake rasmi sijakichukua kwa sababu ya pia kule kuna deni la ada. Kwa hiyo kwa vyovyote natakiwa nipambane tu, nirudi kwenye miguu tena ili kumaliza haya matatizo yote ambayo yananizonga. Sikutaka kuzungumza hivi kwa sababu wengi wanaonitegemea wanahisi mimi ni jasiri au wananiona mimi ni jasiri sana. Kwa hiyo niliona kama nitakuwa ninawakatisha tamaa na kuwatia hofu, kuona kwamba labda nimefika mahali sijiwezi kabisa na mimi ndio nimefika mwisho. Pia muonekano wangu kwa sasa hivi ninavyovaa ni kidogo ni vitu ambavyo vinanipa wakati mgumu kuonekana kwa watu. So
Pole. Pole sana Mariana. Pole.
yes, wakati mwingine kama mama inabidi tu ubebe kila kitu mabegani, na kwa wakati mwingine inabidi utabasamu hata nyakati ambazo unaona kabisa huwezi kutabasamu, lakini mbele yao inabidi uwe jasiri utabasamu.
Kuna wakati inabidi useme umeshiba, angalau waache wale wao kile ambacho kipo kiwatoshe wao.
Pole sana. Mtazamaji wa Global TV kupitia kipindi cha Mapito. Sasa kwa wale ambao labda mlikuwa hamjamuelewa Mariana wakati nimemposti, kwa sababu labda pengine niliposti sauti bila picha au sikuposti video, nikaposti maelezo, ndio maana wengi mkawa hamumuelewi kile alichokuwa kisimulia kwenye maisha yake. Katika maisha kuna nyakati ngumu, kuna nyakati za furaha, lakini pia kuna nyakati za kilio. Yaani hizo zote ni nyakati ambazo lazima mwanadamu alikamilika azipitie. Ndio maana katika vidole hivi ambavyo tunavyo mikononi viko vitano, lakini havijalingana. Kuna kimoja kirefu kuliko mwenzie, kuna kimoja kifupi lakini kimemzidi mwenzie. Ndio namna ya hali ya maisha na namna upataji wetu wa riziki ambavyo Mwenyezi Mungu ametupangia. Mariana amesimulia, bado anaendelea kutusimulia mapito yake kupitia kipindi cha Mapito, namna alivyoingia. Unajua wengi tunafahamu kwamba mtu akikopa kausha damu labda amekopa kwa ajili ya kwenda kutunzana, kama tunavyojua huko au tunavyoona kule kwenye mitandao ya Instagram. Mariana alienda kukopa kausha damu kwa ajili ya kuweza kulipa ada ya mtoto. Narudia hapo ili tuweze kuelewana. Mariana alienda kukopa kausha damu kwa ajili ya kuweza kulipa ada ya kijana wake ambaye anasoma bado. Ndio maana baada ya kuona deni lile linampelekea kuharibu hata maisha yake, aliamua kunitafuta, akaniomba nimsaidie mimi kama mimi kuweza kumlipia hilo deni. Lakini baada ya kuona ana matatizo mengi na yote yanawahitaji jamii iweze kumsaidia, nikamwambia inabidi uje kwenye Mapito. Ameanza safari ya kutoka Korogwe jana usiku na kuingia Dar es Salaam asubuhi na kuja moja kwa moja kwenye Mapito. Korogwe ameacha watoto pamoja na mamake mzazi. Korogwe ameacha wale watoto ambao anawalea na kuwasaidia na kwa mamake mzazi. Lakini amekuja hapa kupambana au kupambania maisha sio ya kwake peke yake, na wale ambao anawasaidia pamoja na kijana wake. Naomba ieleweke. Unapotazama historia hii ya Mariana uiangalie katika sehemu kuu tatu. Ya kwanza, unatakiwa uamini katika haya maisha kuna kuanguka na kuanza upya. Na kuanguka huku, yani hujitakiwe mwenye binadamu. Kuanguka huku kunasababishwa na Mwenyezi Mungu, namna ya upangaji wake wa riziki anavyopanga. Haiwezekani wewe ukawa unapata kila siku, lazima kidogo siku nyingine ikukose iende kwa mwingine. Lakini kwa upande wa Mariana imekuwa ni kwa muda mrefu toka mwaka 2024 maisha yake yamekuwa ya kubangaiza, yani amekuwa just stable kwenye maisha yake kutokana na changamoto ambazo anazipitia. Wanawake sisi ni wepesi sana kuja hapa kwenye comment kucomment kwamba na kuanza kumzonga Mariana kwamba mnamuona kama kaja kujifurahisha au kujifedhehesha kuja kwenye kipindi. Tatizo la mwenzio ni rahisi sana wewe kulitolea comment kwa kuwa kwako litakuchekesha, lakini siku likikufika utatafuta nawe pa kwenda kusemea. Kwa hiyo mimi naomba tumsikilize Mariana vizuri, alafu tukimaliza tumsaidie, sio tumsikilize alafu tumuache. Tumsikilize, kama kuna cha kujifunza tujifunze, kama kuna la kubeba tulibebe, lakini pia tumsaidie. Kama mmemsikiliza vizuri Mariana mwanzo akasema yeye ndiye aliyemtafutia mchumba wake au mpenzi wake ambaye kazaa naye watoto kazi, lakini kazi ile ile ambayo alimtafutia huyo mchumba wake ili waweze kusaidiana maisha, huyo mwanaume alienda kupambana, Mariana akatolewa kwenye kazi, yeye ndo kabaki kwenye kazi. Mnaona binadamu tunaokuwa tunaishi nao katika maisha. Usimwamini, inaonyesha kabisa kwamba unapokuwa kwenye mahusiano unatakiwa uishi 50-50. Sio kila mwanaume au sio kila mwanamke anapaswa kusaidiwa. Tuendelee Mariana.
Asante sana. Samahani ninavyokuwa emotional wakati mwingine, lakini mimi kama ambaye nasimamaga kwa niaba ya watu wengine natakiwa kuwa jasiri sana, ila kuna wakati jasiri pia anazidiwa.
Kama kwa sasa nimezidiwa. Ila kuna vitu kama hivyo ninavyosema kwamba inatakiwa tu tujifunze. Wakati mwingine kuna watu tunakuwa tuna asili hiyo kwamba ni rahisi sana kuamini watu, ni rahisi sana kuhurumia watu. Mimi niko hivyo. Mimi niko hivyo. Watu wanaonifahamu wengi, wengi wanaonifahamu wananijua niko hivyo. Na wengi wamekuwa wakijaribu sana kuniambia natakiwa ubadilike, natakiwa ubadilike, lakini kimekuwa ni kitu kigumu sana kwangu. Kwa sababu ni kweli unakutana na mtu na unamuona mtu kweli anapita kwenye changamoto, unamuona mwenzako anaishi kwenye maisha magumu. Mwenzangu alikuwa ni yatima na alikuwa anaishi kwenye familia ya babake mkubwa ambaye amewarithi, na alinielezea changamoto alizokuwa anapitia, na mbali na kwamba alinielezea pia nilikuwa ninaona changamoto alizokuwa anapitia. Kwa hiyo mpaka kuwaza kwamba nimsaidie na yeye ainuke, nikiamini tutakuwa tumeinuka pamoja. Lakini yeye baadaye akaja akanigeuka na kuichukua ile ajira yangu na kubaki na kumchukua mtu mwingine ambaye mpaka saizi ndo wako naye na kimaisha amekaa vizuri sana. Lakini si hivyo tu, baada ya kuona kwamba ninapata wakati mgumu, nimezidiwa. Unajua kuna wakati ukipata wakati mgumu ukizidiwa sana, unaanza kuwatafuta wale watu ambao uliwavusha au ulikuwa nao katika nyakati ngumu. Kuna mambo makubwa magumu mlishare pamoja. Kitu ambacho kidogo watu labda waelewe, watu wengi huwa wanakizungumza, mimi sio kama sikubaliani nacho sana, kwamba ukitenda wema usitegemee malipo, usitegemee huyo mtu akusaidie. Lakini kama unavyoona nilivyoanza kujieleza kwenye Instagram kuhusiana na mimi na matatizo yangu, kwa nyie ambao hamnifahamu, kila mtu alianza kucomment vitu tofauti, vingine vya kuumiza sana. Lakini hii ingeniwia rahisi kama mtu ambaye nilishawahi kuvuka naye kwenye shida zake ambazo mimi nilizielewa, nilishawahi kumsaidia sehemu fulani, ingekuwa rahisi mimi kujieleza kwa huyo mtu na akanisaidia, pasipo mimi kufikia hatua ya kuja kuongea kwenye jamii ambayo hainifahamu kabisa wala haijui nimepitia nini, haijui chochote. Ni ngumu kuamini mpaka kama hivi sasa nimekuja na picha nimuonyeshe Zari na barua nimuonyeshe, yani kidogo inakuwa ni changamoto. Lakini jamii inasema mara nyingi usitegemee shukrani kwa mtu ambaye umemfanyia mazuri, lakini tutakiwa tubadilishe kidogo wapo. Kama tunatakiwa kukumbuka wema, sasa ni vizuri basi mtu ambaye alikutendea mazuri akipita kwenye changamoto ukasimama naye kama ambavyo yeye alisimama na wewe. So pamoja na yeye kunitoa pale kazini, lakini niliwaza kuna nyakati ambazo zilikuwa ni ngumu sana kwake, nilipita naye. Kibinadamu nikavaa viatu vyake, nikahisi yeye ni mimi, nikasema kama ningekuwa ni mimi mtu akipita kwenye changamoto kama hii aliwahi kunisaidia, basi na mimi nitamsaidia. Nimejaribu sana kumtafuta. Huwezi amini hajawahi kunijibu, hapokei simu zangu. Yaani kama hajawahi kuniona kabisa. Lakini si hivyo tu, ni watu wengi ambao mimi nafahamiana nao, tumepita nyakati ngumu na wengine wana uwezo sana. Ila hata ukiwaambia ni ngumu wao kukupa support. So kuna wakati mwingine nakosa majibu sana. Kwa nini tunakuwa hivi? Kwa nini watu hatukumbuki wema wa mtu mwingine? Sio kwamba mtu anatafuta akusaidie ili wewe uje mlipe. Kwa sababu hata mimi sikutegemea kwamba kuna siku nitakuja kufikia level hii. Nimemwambia Zari, nikamwambia nasikia aibu kwa sababu wanaonijua watashangaa kusikia mimi naomba 200,000. Kitu ambacho mimi ilikuwa ni binti ananitafuta, na Mariana, nimetolewa shuleni, nimetolewa chuoni, natakiwa 300,000. Namtumia tu, nalipa tu, nipe account nalipa. Sasa mimi leo naomba 200,000. Wanaonijua wakisikia mimi naomba 200,000 naona kama fedhea, naona kama aibu. Sasa wale wanaonijua, kwa nini wasione hii aibu yangu wakaifunika kama ambavyo nilijaribu kufunika za kwao? Labda hiki ndio kitu ambacho nimeguswa, nikasema ngoja tu nije niongee ili tujifunze na tujaribu kuulizana kwa nini inakuwa hivi kwenye jamii, kwamba watu unaowavusha kwenye nyakati ngumu, wewe ukiwa kwenye nyakati ngumu unasimama peke yako. Na kwa nini hii hali ya kusema watu wema huwa wanapata shida sana na huwa hawasaidiki? Kwa nini iwe hivyo sasa? Sasa inatufundisha kwamba tusiwe wema, na kila mtu anajaribu sana. Mara nyingi watu wengi wa karibu wananishauri nibadilike, niache kabisa hivi ninavyovifanya. Sasa mimi sigizi, niko hivi. Yaani ikitokea nimeletewa tatizo la mtu siwezi kukaa, hata niseme mimi sina uwezo na matatizo, mimi naachana nalo. Nikilala siwezi kulala, nikiamka hilo tatizo linanijia. Yaani niko hivyo, siwezi kukaa kimya nikiona shida ya mtu kabisa hivi kwa macho, siwezi kuinyamazia. Sasa kwa nini tuweke hiyo hulka ya kusema watu wengi wanapata shida, watu wengi hawafanikiwi, watu wengi nyakati zao ngumu hawapati msaada? Mtu uliyemsaidia si vyema akakusaidia kwa sababu unakuwa kama unalipwa fadhila. Sio kweli.
Kwa sababu hizi nyakati mimi sikuziomba, kama ambavyo wewe hukuziomba za kwako na nilisimama na wewe. Ingekuwa rahisi sana kama na wewe ungesimama na mimi, kulikoni mimi kumtafuta mtu asiyenijua, nianze kujieleza kwake anisaidie. Lakini mimi pia ninaamini kwenye kusaidia. Hizi nyakati ambazo nimepitia, nikwambie, kutoka 2024, watu wangu wa karibu wanafahamu, kuna mahali kiafya nilifika mahali pabaya sana. Kuna mahali watoto walifika level ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Kuna mahali ambapo ilikuwa ni dhalilike. Yaani hata ile deni ninavyokuambia ni la muda mrefu na watu wamepata matatizo na madeni yao. Lakini naona kama Mungu ananistiri tu, hawa wananipigia simu tu sipokei, wananisumbua sumbua tu na wakimbia, lakini hawaleti ile harassment ya vup. Mimi naamini ni kwa sababu tu Mungu na mimi ananilinda kwa ajili ya wale ambao nimejaribu kusaidia. Labda neema yangu inabakia hapo. So naamini kuna baraka kwenye kusaidia sana. Kuna baraka sana kwenye kusaidia. Na ukitaka kutoa, wewe toa tu, wala usitake ujulikane kwamba umetoa. Mimi sipendi sana. Mimi nina watu wengi sana ambao nimewasaidia, lakini hata ukienda kwenye peji zangu, kwanza mimi sina umaarufu, wala sina hata followers wengi, wala huwezi kukuta picha ya mtu nimemsaidia. Nasikia shida sana kumuonyesha mtu aibu zake. Na ndicho ambacho na mimi pia sipendi kuonyesha aibu zangu, lakini kwa sababu mimi ni mtu wa jamii, nafanya kazi za jamii pia, ifike mahali niwe fundisho labda kwa jamii. Labda Mungu amenipitisha kwenye hii hali ili nijue hata ninapokutana na watu wa kusaidia, nijaribu kuelewa changamoto za wengine, nizielewe kirahisi. Kwa sababu hii ya kwangu imenifikisha mahali mimi mwenyewe nikawa sielewi nini kinatokea, kwa nini napita kwenye hali kama hii, kuna dhambi nimefanya, labda sijui Mungu ananiadhibu. Nimefika mahali nimejihoji mambo mengi sana. Kwa hiyo mwingine akiwa hanielewi, simshangai sana, kwa sababu hata mimi mwenyewe kuna wakati sielewi nini kinaendelea kwangu. Najiuliza sana, Mungu ananiachaje? Mungu ameshindwa hata kukumbuka sadaka zangu zile ambazo mimi nimefanya kwa wengine. Kwa nini aruhusu watu wangu wapitie hivi wakati mimi nimewahi kusaidia watoto wengine? Kwa nini aruhusu mimi nipitie hapa wakati nimesaidia wengine? Lakini mimi naamini kuna kusudi katika kila jambo. Lipo kusudi katika kila jambo. Siamini sana kwenye kusema labda ninapata mabalaa ya baadhi ya yatima ambao ninasaidia, labda ninabeba mabalaa yao. Mimi siamini sana kwenye hicho. Japo wengi wananiambia hivyo, lakini siamini sana kwenye hicho. Mimi naamini tu labda kuna funzo Mungu alitaka nilione ili huko mbeleni hii kazi nifanye kwa uzuri zaidi. Naamini hapa nilipokaa, ukiniuliza ni kazi gani nataka, mi kazi yangu ninayopenda sana sana ni kusaidia jamii. Lakini napenda kusaidia jamii, sitaki kusaidia kupitia taasisi. Napenda nisaidie jamii mimi kama mimi, kwa sababu sitaki kusaidia jamii kwa matangazo, kwa kuonyesha, wala kwa faida. Mimi nataka kufanya hivyo tu kama ibada. Kwa sababu sijui kwa nini mpaka saizi mimi nimekuwa single mom, sijui kwa nini, labda ni Mungu amepata hiyo nafasi nipate uhuru wa kumfanyia hii kazi yake vizuri zaidi. Labda ndio jinsi ambavyo mimi ametaka nimtumikie kwa njia hiyo zaidi. Kwa sababu inanipa amani kweli na furaha nikiona kuna mtu nimemvusha sehemu. Nikiona kuna mtu amelia nimeweza kumfuta machozi. Napata amani sana. Haijalishi hata mimi nikiwa napita kwenye hali gani. Inanipa amani sana kusaidia mtu ambaye anapita kwenye changamoto. So mtu yoyote ambaye anafikiria huko nje kunisaidia, asifikirie kama ananisaidia tu mimi. Pale Moshi, mbali na kijana yule ambaye nimemwombea magongo, kuna mzee ambaye amefanyiwa operation ya tezi dume, lakini mpaka saizi afya yake ni mgogoro, na yule mzee hana matibabu na wala hana mtu wa kumsaidia kabisa. Kuna binti ambaye nilikuwa namlipia ada chuo, sasa hivi ni kama anapata depression kwa sababu siwezi tena kuendelea na inabidi asimame. Kuna ambaye alikuwa anasoma VETA na urembo, yeye amesimama kabisa. Yaani ambaye ananiona hapa asinione tu mimi. Hata kwenye taasisi ile ambayo nimeachishwa 2024 niliokuwa nafanya kazi kwa commission, kiukweli nilipiga magoti, nililia, nikamwambia yule aliyeniachisha, laiti ungejua mgongoni kwangu nimebeba akina nani, usingefanya ulichokifanya. Na sifurahishwi na kilichotokea kwake, na yeye ameondolewa katika mazingira magumu, lakini sio kwamba nafurahia hicho kimetokea kwake. Labda machozi yangu yamemfuata kwa sababu kiukweli hakunijeruhi mimi, amejeruhi watu wengi sana. Mgongoni kwangu kuna watu wengi sana. Kwa wakati mwingine tuangalie matendo tunayowafanyia watu magumu. Unaweza ukawa unamuumiza mtu mmoja unayemuona mbele yako, lakini kumbe nyuma kuna watu wengi sana unawaumiza. Na katika jamii tunayoishi, kama hatuko salama na watu ambao wanatuzunguka, basi mjue hata sisi kwenye familia zetu hatuko salama. We kama unaishi vizuri na watoto wako na mabinti wako wazuri na vijana wako wazuri, we ni tajiri, unaishi vizuri, umefanikiwa, lakini umezungukwa na vijana ambao hawana ajira, mabinti ambao hawana ajira, kwa namna moja au nyingine, hili janga litaathiri jamii yako tu, lazima. Kwa Kwa sababu kuna siku watoto wako watakuwa marafiki na wale vijana, ama hao vijana watakuja kufanya vitu ambavyo ni tofauti kwenye jamii, kwa sababu mtu akishaona hana mwelekeo kwenye maisha anaweza akafanya chochote. Kama pale Moshi kuna kijana ambaye niliambiwa wanaomba nimsaidie aweze kuondokana na utumiaji wa madawa ya kulevya. Ni bodaboda walinipigia simu wakaniomba nitafute njia ya kumsaidia huyo kijana. Ni kijana ambaye wanasema ni hodari sana, ni mchapakazi sana, lakini maisha yake yamekuwa magumu kiasi kwamba alitegemea anaweza akamsaidia mama yake ambaye ametaabika sana na yeye, lakini inakuwa tofauti. Mwisho wa siku sasa ameamua kujiingiza huko ambako sasa anafanya vitu vya tofauti sana. Kwa hiyo unaona namna ambavyo ukiacha jamii iende tu kwa kusema haikuhusu, kuna namna itakuhusu. Akiwa jambazi atakukaba, atamkaba binti yako. Akiwa mbakaji atambaka binti yako, atakubaka hata wewe ukitoka barabarani. Kwa hiyo tukitengeneza jamii ambayo iko salama, nadhani wote tunakuwa salama. Lakini pia tufanye kama ibada, kwa sababu vitabu vyote vya dini zote vinatuamuru na kutushauri ni namna gani tukisaidia wengine inakuwa ni baraka kwetu. Ni wanasema ibada ambayo ni kubwa, Mungu anaijua ibada kubwa zaidi ni upendo. Unaposaidia wengine, unapoonyesha upendo, ni ibada kuliko ibada zingine zote zile. Unaweza ukawa ni mtu wa kanisani sana, msikitini sana, lakini umgumu kuguswa na changamoto za watu wengine. Hiyo haiwezi kukusaidia. Ibada ambayo Mungu anaitizama kwa kina ni ile ya kusaidia wengine. Na kuna watu ambao mimi nataka nikiri kwao. Kuna mtu ambaye alimsaidia mhitaji wangu mmoja, alimsaidia sana. Lakini nilishangazwa na ule usaidiaji wake ulikuwa ni mkubwa na hakutaka mtu ajue. Hakutaka kabisa hata jina lake litajwe popote. Sasa kuna watu wanafanya hizo ni ibada zao. Anafanya vile kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya kuonekana. Kwa tujaribu kuona kwamba kusaidia jamii ni jukumu letu. Alafu tu ukijaribu kutafakari, hakuna kitu tutaondoka nacho. Wewe una kila kitu, umejaza kila kitu, lakini tafakari tu, leo maisha yakiisha leo unaondoka na nini? Kila kitu unaacha huko nyuma. Na labda vinaweza vikatumika vibaya hata kuliko ambavyo wewe ulitegemea. Sasa kwa nini usivitumie hivyo ulivyo navyo kama ibada kwako? Kwa nini usiguse watu wengine kwa namna ambavyo unaweza kuguswa? So mimi niko hapa si kwa lengo tu la kuomba msaada, lakini pia tujaribu kuelimishana. Hata pia kama kuna mtu anaweza kuona labda kuna mahali kuna namna nakosea, hata namna ninavyoifanya hii kazi labda ya kusaidia wengine, kuna jinsi natakiwa nifanye ama niende nibadilike. Kama ni mtu wa kiimani, ninakaribisha hata ushauri pia.
Sawa. Mariana, pole sana. Kuna siku moja mimi nishai kusimuliaga mapito yangu sehemu. Kuna mtu akaniambia, Zari, mbona hujawahi kufanya ikawa official, yani ukafanya interview ukasimulia mapito yako? Nikamwambia siku nikiwa tajiri, marafiki zangu wakacheka sana. Nikamwambia siku nikiwa tajiri, labda na launch kitabu hivi, nitaandika siri ya mafanikio yangu ya maisha yangu, then nitawasimulia watu. Kuna mtu sasa hivi anaweza asikuelewe Mariana unachokisimulia. Unajua maisha yako hivi, kuna namna Mungu ametuumba, kuna baadhi ya watu wapo hivyo ambavyo Mungu kawaumba, huwezi kuwabadilisha. Unaweza wewe ukasimulia hapa kwamba unasaidia, mwingine akawa na nafsi yake anachokifikiria. Na kuna siku moja mimi nishawahi kusema kusaidia ni wito, ambao ni lugha nzuri sana wanatumia Wakristo na walokole. Unajua yule ambaye anasaidia kwa wito huwa hata akipitwa na mtikisiko, yani apatwe na jambo gumu, huwa anaweza kulimudu, kwa sababu asaidii for fashion. Yani ile kitu ni passion, inatoka kwenye moyo na nafsi, kwamba anaona I should do this, yani kwamba nisipofanya huyu mtu anaweza akapoteza kitu fulani katika maisha yake kwa sababu yangu. Sasa wengi wanaonaga, watu wengi wanaosaidia ni watu ambao wanatafuta umaarufu, au labda watu wanatafuta, yani wanatumia mgongo wa kusaidia ili kujitajirisha. Sasa hivi hapo utakaa hapa utasimulia, kuna mtu atawaza huyu naye.
Kabisa.
Ndivyo Mungu alivyotuumba. Yani you can't change people, huwezi kumbadilisha binadamu.
Kabisa.
Ndivyo Mungu alivyomuumba na mawazo yake na fikra zake zinapoishia.
Kabisa.
Lakini ukiitambua dunia vizuri na ukajua kwamba maisha haya tunayoishi Ipo siku utakufa, ipo siku utadondoka na utahitaji watu. Mtu hawezi kukucheka, mtu hawezi kushangaa. Ndio maana mimi ulivyonitafuta nilikupa nafasi ya kukusikiliza. Na mara nyingi mimi mtu akinitafuta akiniomba nimsaidie, waga namsikiliza kwanza. Alafu nikishamsikiliza ndo na decide huyu nimsaidie mimi mwenyewe au nimpeleke public. Na nilikwambia lengo la mimi kukuleta hapa haikuwa kwamba nataka watu waone kwamba wewe unahitaji msaada. Ni kwamba usaidike. Unapomfikiria mtu asaidike, unatakiwa umsaidie asaidike.
Kabisa.
Umenielewa eh?
Ndio.
Sasa katika kila maisha ya mwanadamu, nataka niwasimulie watu kwenye mapito hapa waweze kufahamu. Sisi wengi ambao kidogo unakuta mtu kafanikiwa kidogo au kafanikiwa zaidi, lazima kuna mtu nyuma alimshika mkono.
Kabisa.
Lakini haimaanishi kwamba kama wao ulinishika mkono mimi iwe deni.
Kabisa.
Haimaanishi.
Kabisa.
Inachomaanisha ni kwamba kama yule mtu anaifahamu dini, anajua amari, sisi Waislamu tunaita amari, kwamba unapomsaidia mtu ni unapanda mbegu ambao anaweza akaja akaitumia hata wajukuu zako.
Kabisa.
Sasa dunia sasa hivi ukimsaidia mtu utakuwa umsaidie alafu umwache.
Umwache.
Alafu yeye mwenyewe ndo atajua na Mungu wake. Akukumbuke, asikukumbuke, akuombee, asikuombee, hayo unamwachia yeye na Mungu wake.
Ndio.
Lakini mimi leo nimekuleta hapa kwenye mapito ili usaidike. Na ukiangalia Mariana, ndio maana mimi nilikutia moyo, watu wote wenye roho nzuri waga hawafanikiwi. Watu wote wenye roho nzuri huwa wanapigwa vita. Watu wote wenye mioyo ya kusaidia huwaga yani mitazamo yao kwenye jamii inakuwaga tofauti na wewe ulivyo na fikra zako na kile unachokifikiria kwenye moyo wako. Kwa hiyo mimi nimekuleta hapa. Naamini tukiwa tunaendelea na kipindi, tuache tutaje namba kwa sababu wewe unatakiwa urudi Korogwe.
Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Wewe unatakiwa urudi wapi? Korogwe. Leo leo hapa tukimaliza mapito.
Leo leo. Ndio.
Nataka tutaje namba yako ya simu wewe mwenyewe. Natamani mpaka unatoka kwenye mapito hapo wewe umepata hata milioni 1. Natamani kama itawezekana. Kipindi cha mapito kina wadau, kipindi cha mapito kina wasikilizaji, kipindi cha mapito kina wadada ambao mimi nawasaidia asubuhi, mchana, jioni kutoka Omani. Yaani wao wakikaa dazari hiki, dazari hiki, dazari hiki. Leo nataka unione ule upendo wao kwangu mimi ambaye nakaa hapa kila siku kupiga kelele na kupaza sauti kwako wewe. Wakuchangia mwenye riali 1, mwenye 10,000, mwenye 5,000, mwenye 6,000, mpaka unatoka hapa huo umeweza kupata hiyo pesa. Tumshukuru dada mmoja anaitwa Zuchu, yeye anatokea India, yeye ndo alotuma nauli yako ya kuja hapa Dar es Salaam kutoka nani?
Namshukuru sana.
Kutoka Korogwe.
Namshukuru sana.
Lakini sasa mimi leo nataka utaje namba yako hapa watu wakuchangie, wadau, kwa sababu wewe ni una uhitaji, na mtu mwenye uhitaji hatakiwi tu kuwa kwamba labda ni kwa sababu labda haoni au hasikii.
Sawa.
Unavosimulia hapo mapito yako ndio unapona.
Kabisa.
Aliniambia Chris Mauki, aliniambia Zari, unapokuwa na jambo kwenye moyo jitahidi sana kuwa unalitoa.
Kabisa.
Usio unalala nalo, unaliwaza siku nzima, unaamka nalo, linakuzima ndoto zako. Jitahidi kuwa unalitoa.
Kabisa.
Na mimi naamini Mungu atamgusa tu mtu hapa kwenye mapito na utaondoka vizuri.
Amen.
Yupo mtu Mungu atamgusa hapa kwenye mapito mpaka tunatoka sanani.
Amen.
Kwa hiyo usiogope kusimulia, tuendelee kujifunza. Usiogope kutuambia yale ambayo umeyapitia, kwa sababu kitendo cha kufanya kazi baadaye kuachishwa kazi kurudi mtaani sio kazi, yani huwezi, ulikipokeaje? Unajua kila mtu ana namna ya kupokea taarifa eh? Mwingine akipokea taarifa za msiba atakaa kimya, atakaa atatafakari, ndio labda baadaye atalia. Ndio ile watu wanasema wanaenda kwenye misiba, wanasema yani nimeenda kwenye msiba wa babake na fulani hata hajalia. Lakini hujui mapokeo ya mtu anapokeaje. Sasa sisi tunaendelea kusikiliza simulizi yako ili tuendelee kujifunza. Lakini wakati tukiwa tunaendelea kusikiliza simulizi yako, naomba utaje namba Kevi ataipini hapo juu hapo. Atakayeguswa kumchangia Mariana, naombeni Mungu awaguse muweze kumsaidia Mariana.
Sawa.
Aweze kutoka hapa kwa sababu anatakiwa kurudi Korogwe. Taja namba na majina yako ambayo yanapatikana kwenye hiyo namba ambayo utachangiwa hapa.
Asante. Sawa. Namba yangu ni ya Airtel ni 0785 670 016. Ni Airtel 0785 670 016. Jina langu Mariana David.
Sawa, ni ile namba ambayo nilikutumia nayo pesa eh?
Ndiyo hiyo hiyo.
Ngoja nimtumie Kelvin hapa, tuendelee.
Sawa. Kama ambavyo tulikuwa tunasema, kama ambavyo Zari amesema kwamba wakati mwingine kweli kuzungumza ni tiba. Hiki kipindi nilikuwa najaribu sana kuwa jasiri. Unajua mtu ambaye ulikuwa kwenye hali fulani, level fulani ya maisha, unafika mahali sasa, kuna nyakati nilikuwa najaribu kuigiza kama vitu viko sawa tu, yani kama niko kama kawaida. Lakini usiku ndani silali. Yani ninavyokuambia silali, silali kabisa. Usingizi hauji kabisa. Ikitokea nimesinzia nusu saa, kinachonishtua katikati ya usingizi ni hofu. Yani hofu inajaa moyoni. Sasa kuanza kuzungumza, hususan kumwambia mzazi, kumwambia mama ambaye sasa yeye mimi ndo ananitizama, mimi kwa mama yangu ndo mkubwa, kwa mama mimi ndo ananitizama kama jeshi lake, na kweli nilikuwa jeshi lake, mimi ndo nimepigania sana wadogo zangu, nimesomesha wadogo zangu. Kwa hiyo hatua ya kurudi tena kwake mama ambaye ni mzee sasa hivi, umerudi kwake alafu umuonyeshe kama umepotea kabisa. Kidogo kwa mwanzoni nilikuwa siwezi kumuonyesha, na jaribu kuficha, kuonyesha kama kila kitu kiko sawa, nikijaribu kupata msaada kila siku kwa rafiki huyu, kila siku. Yaani unafika mazingira unaona sasa watu watanichoka. Yaani watu watanichoka kabisa. Wakati nilivyochukua ile deni kuna kabiashara nikajaribu kukaanzisha, lakini sasa mtaji ulikuwa ni mdogo. Na kwa hili deni wanataka walipe kila wiki na kiwango cha kulipa ni kikubwa. So nikajaribu kufanya kale kabiashara, natoa lile deni la watu huku namsapoti mtoto chuo kidogo, nachukua sasa na faida mpaka mtaji. Kila siku unapunguza faida mpaka mtaji, mpaka kale kabiashara kamekufa kabisa. Lakini yote hayo ni kwamba sikuwa naweza kuzungumza na nilikuwa naona fedheha. Yaani swali langu kubwa kichwani lilikuwa linakuja tu, nimefikiaje hapa? Imekuwaje nimefika hatua hii hapa? Ni kitu ambacho sijawahi kukiota, sijawahi kukiwaza. Yaani najiuliza nimefikaje hapa? Kwa sababu hata nimerudi nyumbani, nimeuza vitu vingi sana. Kwa hiyo kitendo cha kurudi nyumbani, nimerudi na vitu vichache kiasi kwamba sasa mama anajaribu kuangalia, alikuwa anakuja mjini. Mimi nyumbani kwangu kama ninavyosema, mimi ni single na nina wadogo zangu, lakini pia kuna watoto ambao walikuwa wakifunga shule nyumbani kwangu kipindi nakaa Tabata, walikuwa watoto wanakuja pale, unaweza ukasema ni shule nyingine. Walikuwa watoto wanakuja pale nyumbani likizo, wanajazana pale ndani, tunaweka mpaka magodoro sebleni, na wakiondoka kila mmoja anaondoka na mahitaji yake. Kwa hiyo shule zikiwa zikifungwa, kila mtu anamsukuma mtoto anamleta, sio kwa ajili ya mahitaji. Jinsi tu mimi napenda kukaa na watoto, alafu mimi niko tu mwenyewe. Kwa hiyo hata yule mwenzangu alikuwa ananiangalia hivi, mpaka alikuwa ananishangaa, yani maisha yangu ni ya ajabu. Nikisema naenda sikukuu labda ni Eid ama ni Christmas naenda nyumbani, mimi ukiangalia mabegi niliyobeba ambayo ni nguo nimenunua, utasema labda nina duka naenda kuuza. Lakini ni vitu ambavyo nimenunua kwa ajili ya watoto ninaowapelekea kule, wa familia yangu na hao wengine ambao nawatazama. Kwa hiyo haya yote yalikuwa yananipa shida. Yananipa shida sana kwamba imekuwaje nimefika hatua hii. Na kuna watu ambao tayari walikuwa wanafurahishwa na hiki ambacho kinanitokea. Unajua sio kila mtu anapenda kumuona mtu anasaidia watu. Kwa hiyo kuna kipindi kuna watu walikuwa wanaona kama anatafuta sifa, anataka sifa huyu. Yaani hivi vitu anavyovifanya, yani si angefanya hivi, si angefanya hivi. Yani kama hivyo unavyosema kwamba hiki kitu mimi kiko ndani. Yani sifanyi kutafuta sifa wala.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.